Kutoka Libya kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea, lakini Benjamin Mkapa wataenda kuangamia pale. Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri na tuko tayari kuipeleka Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ilishawahi kutokea bahati mbaya kwa UD Songo, haitoweza kutokea tena bahati mbaya kwa mwaka huu mnyama kushindwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tunayo timu nzuri sana, nyote mliiona namna ambavyo ilicheza kwa nidhamu kubwa pale ugenini, pamoja na mazingira yote kutokuwa rafiki, pamoja na vitisho vyote na hali ya uvunjifu wa amani ambayo ilitawala pale uwanjani, lakini vijana wetu walitulia, wakacheza mpira, wakazuia na tukapata sare. Sasa ngoma inahamia Benjamin Mkapa, ngoma inahamia nyumbani. Ni jukumu letu sisi mashabiki wa Simba kwenda kuwatuliza wachezaji wetu, kwenda kuwapa nguvu na moyo wachezaji wetu, waende wakatupambanie, watupeleke hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Swala la kupambana dakika 90 sio la wachezaji peke yake, ni swala la wanasimba wote. Ni kila mwana Simba ana wajibu wa kwenda kuipigania Simba kwa dakika 90 za tarehe 22. Mwenye maombi, mwenye sala, mwenye dua, mwenye nyuklia, mwenye kila aina ya silaha aifanye kuanzia sasa tarehe 22, twende tukamalize kazi, mnyama aende hatua ya makundi. Kuna mwana Simba yoyote hapa ambaye hataki kuiona timu yake imeingia hatua ya makundi? Basi kama hakuna mwana Simba ambaye hataki kuiona Simba yake imeishia katika hatua ya kwanza, basi wajibu wake ni kununua tiketi siku hiyo na kwenda Benjamin Mkapa. Tunahitaji uwanja wote ujae mashabiki 60,000. Mechi yetu na Ahli Tripoli ndiyo mechi yenye mvuto kuliko mechi zote barani Afrika weekend hii. Ndiyo mechi kubwa kuliko mechi zote barani Afrika weekend hii. Ndiyo mechi ambayo macho ya Waafrika, masikio ya Waafrika yote yako Benjamin Mkapa kuangalia nini hatma ya Simba Sports Club na Ahli Tripoli, nani anabaki, nani anakwenda. Mechi nyingine yenye mvuto zaidi, lakini mvuto tayari umeshapungua kwa sababu ya matokeo ya mechi ya kwanza, ni mechi baina ya Al Ahly ya Misri na Gor Mahia, lakini Gor tayari ameshakula tatu nyumbani kwao, kwa hiyo Misri anakwenda kutembea tu. Mechi imepoteza mvuto kwa namna hiyo, lakini mechi yetu bado ni mbichi kweli kweli. Mechi yetu bado ina mvuto kweli kweli. Kila mtu anataka kuona, anataka kujua nani anabaki, nani anakwenda. Na sisi kama wenyeji, na sisi kama Simba Sports Club, makontawa wa michuano ya Afrika, tunaweka wazi kwamba hatuko tayari kuishia hatua hii. Mnyama anakwenda hatua ya makundi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa nguvu yetu wanasimba wote kwa ujumla. Ya faulu kuelekea golini kwetu, ni jukumu letu kumzomea anayepiga mpaka achanganyikiwe. Hivi ndivyo vitu ambavyo wenzetu huwa wanafanya. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya juzi, kuna mali moja aliondoka nayo Valentino Mashaka Mashaka, wakati anakwenda golini kwao, wazee alizomewa vibaya mno mpaka akaamua apige mpira nje aangalie kitu gani kinaendelea. Hiyo ndiyo silaha ya wenzetu, ni midomo yao. Wanapiga miruzi, wanazomea, Wanafanya kila kitu kukuonesha kwamba hapa sio nyumbani kwenu, hapa hauko sehemu salama. Na hiki ndicho ambacho wanasimba tunapaswa kufanya tarehe 22, kwenda kuzomea na kwenda kushangilia. Lakini zipo nyakati ambazo mambo yanakuwa magumu. Wenzetu wakati mambo yanakuwa magumu, dakika 88 ngoma bila bila, wakaanza kuwarushia vyupa wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, wakishinikiza wafanye mabadiliko, waingie wachezaji wengine. Sisi tunachopaswa kufanya, ngoma imekuwa bila bila, pengine mpaka dakika ya 80, jukumu letu ni kuendelea kushangilia. Tena kadri muda unavyozidi kuisha ndivyo tunapaswa kuongeza nguvu ya kushangilia ili kuwahamasisha wachezaji wetu waendelee kujitoa na kujituma, tupate ushindi siku hiyo na sio kukata tamaa. Tutakuwa tuangaliane kwenye sura kama tukishindwa kwenda hatua ya makundi. Kwanza tumeshindwa kufuzu kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. La pili, tumeshindwa kwenda hatua ya makundi tukiwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hebu kila mmoja azungumze na nafsi yake, itakuwa noma kiasi gani? Tutakuwa tutazamani. Mwana Simba mwenzio anakupigia simu haupokei, unahisi kama anataka kukung'onga, kumbe ana jambo la msingi anataka kukwambia. Sasa tuna uwezo wa kuzuia hiyo aibu isitukute, na njia pekee ya kuzuia fedheha hiyo isitukute ni sisi wana Simba, kila mmoja kwenye tawi lake, kwenye kundi lake, kununua tiketi. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 22. Viingilio vimeshushwa. Awali ilipangwa shilingi 5,000 kwa sababu ndiyo standard tuliyoiweka, lakini ikaonekana ya kwamba mechi hii hata tukipata bilioni 10 za gate collection hazitakuwa na faida kama Simba haijaenda makundi. Kwa hiyo tukachagua moja, watu waje wengi Benjamin Mkapa, na ili kuwahamasisha waje wengi Benjamin Mkapa, tukasema wacha tuwawekee shilingi 3,000 ili waje wote Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kiingilio kimeshushwa kwa makusudi kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anakuwa na uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa. Kuna mwingine ana dhamira dhati ya kwenda Benjamin Mkapa, lakini kiingilio kinamshinda, lakini hela ya kwenda Benjamin Mkapa hana. Pengine ana shilingi 4,000 na tiketi ni shilingi 5,000 na kadi ni shilingi 1,000, jumla 6,000. Kwa hiyo yeye na 4,000 yake anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Mwingine ana 3,000 hiyo hiyo anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Tukasema safari hii tusimwache mtu nje. Tungekuwa kama wengine tungefanya bure, lakini hadhi ya Simba na hadhi ya mchezo huu sio mchezo wa bure, sio fungulia mbwa. Tukasema basi walau kila mwana Simba alipe shilingi 3,000 aje Benjamin Mkapa, aje aipeleke Simba yake hatua ya makundi. Kuna mdada mmoja wa maana
Mkunungu tu.
Kanaambia mimi nina nyekundu tu, kwa hiyo Jumamosi, Jumapili nisije. Nikamwambia nitakununulia. Huyu anajisikia vibaya kuwa tofauti na wenzie, na ndio maana anataka kufanana na wenzie, na tayari ameshanunua tiketi yake. Kwa hiyo akanambia bana, nisije kwa sababu nina nyekundu tu, huyu nitamnunulia jezi yake nyeupe. Ameniambia anavaa medium.